Che Fondoh Malone, muda kati ya mabeki ambao walisajiliwa kwa gharama kubwa sana akitokea pale katika viunga vya soka mashariki kama si magharibi mwa bara la Afrika, na leo anayetumikia Simba Sports Club akiwa kama beki wakati wa klabu hiyo, na hapana shaka ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa sana mara tu baada ya kujiunga na miamba hiyo ya Simba Sports Club. Na Che Fondoh Malone, taarifa za wazi kabisa ambazo zimetufikia hivi sasa ni kwamba ameongeza mkataba wa kuitumikia Simba Sports Club hadi kufikia mwaka 2026, na kimsingi ni kwamba mkataba wake wa kwanza ambao alisaini na Simba Sports Club walimhitaji mchezaji huyo aitumikie Simba hadi kufikia msimu ujao kwa maana ya 2025, ndipo ambapo mwezi wa sita ya mwaka huo mkataba wa Che Fondoh Malone ulitakiwa kutamatika dhahiri shahiri kabisa. Naam, na kutokana na ubora mkubwa ambao amekuwa akionyesha mara nyingi katika uwanja mpya katika field, kwa maana uwanjani, uongozi wa klabu ya Simba, lakini pia ile tunasema ni kwamba scouting management ikaamua kufanya maamuzi mazuri pengine kwa namna moja ama nyingine ya kuhakikisha wanamuongezea mkataba mchezaji huyo ili kuweza pengine kuitumikia Simba Sports Club katika hali ya mafanikio makubwa. Na hii ni mara tu baada ya kombi yake ama combination yake ya yeye na Chef, I mean, ya yeye na Henock Inonga Baka kukiki na kukliki na kuweza kutengeneza mfumo ambao pengine ni mgumu sana kwa wapinzani kupata magoli. Takwimu zao tangia wachezaji hao wawili wamepata fomu yao, wameitafuta fomu yao na kuipata, zimekuwa ni takwimu nzuri, ni takwimu ambazo zinavutia kwa namna moja ama nyingine kuona wachezaji wakubwa kama hao wanaonyesha kiwango cha hali ya juu, wanaonyesha performance ya hali ya juu, wanaonyesha kila ambacho wamejaliwa nacho katika miguu yao na pia katika vipaji vyao ambavyo Mwenyezi Mungu amewabariki. Na hapana shaka ni katika swala tu la mwendelezo bora wa kile kitu bora ambacho mara nyingi wamekuwa wakikitoa kwa mashabiki, lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba hapana shaka. Na huyo si mwingine ni Che Fondoh Malone, mwamba kwa kweli kisiki. Wengi wanapenda kujua kwa kumuita kwamba ni ukuta wa Jericho, ukuta wa Jericho, moja kati ya kuta ngumu sana zilizowahi kujengwa miaka ya nyuma kweli kweli. Na of course ni moja kati ya kuta ambazo wanafananisha na uwezo wa ukabaji wa Che Fondoh Malone hadi kulifikia rango la Ayoub Lakred ama Aishi Salum Manula ama Salim pale Msimbazi, huwa inakuwa ni ngumu na inakuwa ni vigumu kweli kweli. Anaweza pia kuhudumu kama kiungo wakati kiungo mkabaji wa pale katikati amekuwa akifanya kazi hiyo kwa ufanisi na uweledi mkubwa sana, akiwa anafanya kazi kwa ufanisi na uweledi mkubwa kwa namna moja ama nyingine. Na huyu si mwingine ni Che Fondoh Malone, hapana shaka ni moja kati ya wachezaji wakubwa ambao wana furaha kubwa kufanya kazi ndani ya Simba, moja kati ya wachezaji ambao wana furaha kweli kweli ndani ya wekundu.